Na tayari yameshafanyika na kazi zimeanza. Sasa manufaa mengine ambayo wakati ule tuliyaimba sana, tukaitwa wasanii na mambo mengine mengi. Wastani wa muda wa meli kusubiri, wakati ule tunaleta hili jambo, meli zetu zilikuwa zinasubiri kwa wastani wa siku 46. Ziko meli zilikuwa zinasubiri mpaka siku 70. Lakini sasa hivi tumeweza kupunguza wastani huo wa meli kusubiri mpaka wastani wa siku 7. Kutoka siku 46 mpaka siku 7. Maana yake ni nini? Tunapunguza gharama ambazo serikali kupitia TPA imekuwa ikiwalipa wenye meli kutokana na meli zao kusubiri muda mrefu kushusha mizigo. Tumeokoa, meli zinasubiri kwa wastani wa siku 7. Na hiyo nimesema ni wastani, lakini ziko baadhi ya meli ambazo hazisubiri kabisa. Na hapa nitawaambia, kwa meli za makasha hakuna kusubiri, zikija zinashusha zinaondoka. Meli za kichele, kwa sababu ile inahitaji kamuda kidogo, hata kwa wenzetu ni kamuda kidogo, tumeshafika siku 12. Huko nyuma zilikuwa zinaweza kusubiri kushusha mpaka hata miezi miwili, meli inashusha tu. Lakini sasa hivi ndani ya siku 12 meli ya kichele imeshashusha. Kwa meli za mizigo mchanganyiko tumefika wastani wa siku 10. Na kwa ujumla wake sasa ndio tunasema meli zote katika ushushaji kwenye bandari ya Dar es Salaam baada ya uwekezaji wa DP World Dar es Salaam wastani ni siku 7 kutoka siku 46. La pili, kutokana na matumizi ya vitendea kazi vya kisasa, ukienda pale bandarini kuna vifaa vinaitwa SSG, kuna vifaa vinaitwa RTG. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwapendeza tukitoka hapa tutakwenda kuwaonesha. Hivi vifaa vinatumika katika kupakia na kushusha mizigo. Muda wa kuhudumia meli za makasha gatini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3. Kutokana na hilo, tumepunguza idadi ya meli zinazosubiri kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka jana 2023 hadi wastani wa meli 15 mwezi Septemba mwaka huu 2024. La nne, katika kipindi cha miezi 5 tangu gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari zimepungua. Katika miezi hii mitano gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari ambazo mtakumbuka wakati ule zilizua mjadala mkubwa zimepungua kwa wastani wa asilimia 2.7 ya makusanyo, wakati ambapo matumizi